Na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo yetu ya upepo inatuonyesha upepo wa wastani unatarajiwa katika maeneo mengi hapa nchini na utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka makubwa kiasi, na viwango vya juu vya joto vinatarajiwa kama inavyoonekana katika ramani yetu, na kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 34 katika maeneo ya mkoa wa Tabora pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo ya kuzunguka ukanda wa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya pwani yote. Na usiku wa leo tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye ukavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, kisiwa cha Pemba, kisiwa cha Unguja, mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, kisiwa cha Mafia, maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, tunasema asante na usiku mwema.